Bana, mambo vipi? Inakuwaje? Karibu tena kwenye Recap na Mando na mimi ni Elmando. Leo tuko siku ya Ijumaa, tunamaliza wiki yetu na of course tuna story nyingi sana ambazo naamini tumekuandalia wewe ambao unafuatilia sana Recap na Mando. Katika story zetu za leo bana, leo nataka nidili na tukio la Nandy. Jana Nandy amemtambulisha msanii wake kutoka kwenye lebo yake mpya ya African Princess Label, na msanii ni wa kwanza wa kike, na hiyo lebo inahusu kusaini wasanii wa kike tu. Msanii anaitwa Yami. Yami alishawahi kufanya mziki before, alishawahi kutoa ngoma na Romy Jons, Sina I think, lakini pia ni msanii ambaye ana trend sana TikTok and stuff like that. Ana sauti nzuri, anajua kuimba, ukimsikiliza unaenjoy kabisa ule mziki wa kipwani wenyewe ule na nini. Yami, she is so good bro, na anafanya vizuri sana mimi naamini. Ametoa ngoma tatu ambazo zinaitwa Three Hearts, yani utambulisho wake ametoa ngoma tatu, amekuja na ngoma tatu zinaitwa Three Hearts. Three Hearts bwana, mimi naamini ndo zinaenda kumtambulisha Yami kwa sababu utaenda kumsikiza yeye, hamna collaboration wala nini, ni just Yami as Yami, na hata hajamshikisha ngoma yote Nandy, kwa hiyo amefanya ngoma yeye mwenyewe. So jana kulikuwa na huo utambulisho na tumepata ingizo jipya kwenye industry ya Bongo Flava anaitwa Yami, na of course tumepata lebo nyingine, ile lebo inaitwa African Princess. Unajua tuna lebo kadhaa, lakini hizi labels ni mixture na zinaandaliwa na wanaume, lakini lebo ya Nandy ni ya mwanamke na inasaini watoto wa kike tu au wasanii wa kike, na tumeanza na Yami. So jana ilikuwa ni siku nzuri sana kwa Nandy kwa sababu ameingia kwenye game na yeye ndo CEO rasmi, na siku nzuri pia kwa Yami kama unavyoona alikuja pale akaongea maneno mengi, kaja pale mamake akaitwa mbele pale, mama akakataa kuongea, akasema the way anavyojisikia na yeye ni single mother, amepata shida sana kumlea yule mtoto, so yani hajisikii kuongea chochote. Kwa ile siku ya jana amekataa kuongea bi mkubwa wake. Kwa hiyo watu walikuwa ni wengi sana wamekuja kumsupport Nandy. Shout sana kwa Nandy, shout sana kwa Yami. Cha msingi na hisi cha kuwasa ni kwenda kuhakikisha unasikiza ngoma za Yami. Three Hearts ziko tatu, mimi majina nimeyasahau, utaenda kuyakuta YouTube zimetoka jana usiku. Hiyo ndio ilivyokuwa jana. Dr. Kumbuka pia aliongelea swala la Baba Levo. Akasema Baba Levo na mwanamke wake kama ni kweli basi nampongeza sana Baba Levo. Isije ikawa ni kiki tu. Isije ikawa anatafuta vitu vya mitandaoni na nini na nini na nini, ila anaomba iwe kweli haya ambayo mke wake kamuomba msamaha kwa sababu ni mke wake.
Baba Levo, Baba Levo, ule ndo ungwana mwanaume. Kama kweli na sio kiki, imetoka ndani ya moyo. Mwanaume akisema kitu mara moja anasamehe 7 mara 70, na ndo ungwana wa mwanaume. Haya yote tunaona tunaishi, sio kila mwanamke atakuwa na neema na wewe. Kamfuata yule mzungu, mzungu kapooza kama tia mgonjwa. Mzungu anapua ndefu kama mshumaa wa Pasaka.
Lakini mtu
Mtu nini bwana yuko hapa?
mzuri.
Mzungu anywele kama stili waya, wapi na wapi? Leo kaona kama huko si trend huko. Hebu nikatafute zigo langu roza nalo mimi. Mambo mazuri mkewe yule. Unaona vizuri mkewe, na ukiangalia kwamba malezi ya mtoto na baba ya mama anapendeza akiwa na wazazi wawili wote. Kwa mimi nimpongeze kwa maarifa haya tu, kwa upiga mwingi na oxygen pia kaivuta nyingi.
Dr. Kumbuka pia aliongelea kuhusu sakata la Rayvanny na Harmonize. Unaona scenario ilivyokuwa. Yes, na pia Konde Gang wale wasanii wake kuondoka na nini, amesema hiyo inaitwa Konde Gang, yani lebo ya Makonde. Sasa wewe kama sio Makonde pale unaenda kuwa unafanya nini?
Hamna. Harmonize na mwanae anaweza kufanya lebo kaenda. Si wapo wenyewe wanaishi na Konde Gang yao. Waliotoka sio wameondoka. Lakini umeona iba kutoka. Konde Gang, ukizungumza Konde Gang ni yeye mwenyewe. Sasa wale waliotoka wote sio Makonde, ndio maana Konde Gang wao wameondoka. Makonde zikabaki. Ushasikia sasa Konde. Sasa utabaki pale Msukuma au Mnyakyusa. Lakini wenyewe Makonde si unaona wanavyoishi maisha yao wanaenda. Wapo. Kwa ile ndio Konde Gang iliyoko pale. Ile ndio gang yenyewe ya Makonde sasa.
Lakini pia akazungumza sakata la Rayvanny na Harmonize ile ambao walirushana maneno na nini, nani ana hela na vitu kama hivyo.
Dai kwa sababu sijai kubahatika kukaa na mtu hata mmoja kumjua, hata akionyesha kitu labda cha kusema kwamba sawa, sijui mfuko wako ukoje au akaunti yako ikoje, lakini hata ile maudhui ya kuonekana tu kwenye macho sijawahi kuona. Siwezi kusema kama Rayvanny ana fedha kumzidi Konde, kwa sababu wote unaona wamelipishwa kama wamelipa kwenye mwendo kasi tu. Unaona vizuri. Kwa hiyo siwezi kujua huyu ana hela, huyu ana hela, huyu ana hela. Of course mimi sikupendezewa. Labda kuna watu kama watahisi kupokea comment ambayo ya kwangu mimi tofauti. Yaani jinsi gani wamejidhihirisha kama wao ni washubwada. Umeelewa vizuri eh? Yaani yote mbili. Unajua siku zote adui yako unapotaka kumkuza lazima atembee na wewe kwenye engo yake. Umesikia vizuri? Adui yako yote siku zote usijaribu kumjibu. Never. Usijaribu kumjibu adui yako.
Ukimjibu adui yako unamsogeza, unampeleka mbali atembee. Sasa kuna ukiangalia vile vitu ambavyo vimetokea pale, afu mimi pili nilikuwa nataka nione kwamba kweli wana watu wanachachuana kweli, vichambo vipi? Maana siku nilikuwa nataka nivue taji. Niseme jamani, kijiti changu naenda kumpa kama Rayvanny au Harmonize. Lakini sasa siku yaona nimeishia tu pale pale, bange mbili umejifanya tu paki, sigara mbili. Unaona vizuri eh? Sasa mimi nataka leo vichambo vichachuke, vichachuke kama uji wa mchele. Ndio vitu ambavyo wanavitamani.
Sasa ni kama alikuwa anaogopana hivi bado kufumuana ukweli.
Ndio hicho kitu ambacho mimi nimekiona. Yaani wale wana vitu nyuma yao, wana vitu vikubwa ni ambao mmoja akifumua na wewe akifumua. Mimi nataka washambuliane, ikiwezekana hata kukutana nyote wapigane. Unaona vizuri? Wapigane kisawa sawa. Rayvanny kama akipigwa ng'olewe nywele na mwingine akipigwa paka tatu ifutike, maisha yaende. Mimi ndo ninavyotaka mambo kama hayo. 34 for 30. Sasa tena mtu na vijembe. Ila tukienda kwenye uhalisia wa branding, kama hawajapata watu wa kuambia wasirudie, mwisho wa siku mnaonekana wote wale wale tu.
Sasa baada ya show jana tulikutana na Nandy akiwa na Gigy Money. Unajua watu walikuwa wanajuaga Gigi na Nandy wana ugomvi na nini eh? Kwa hiyo jana mimi nikawakuta pale wamekaa wanapiga story, nikawa nafanya nao interview of course. Wamezungumza vitu vingi sana. Huu ni ingizo lingine kwenye muziki na wa industry wa Bongo Flava, na tunavyojua wanawake wanaambiwaga si kwamba yani kuna namna fulani hawako sawa, kutokupendana na nini. So tukazungumza bwana na Gigy Money pamoja na Nandy. Nikawa nauliza maswali kwa Nandy, kwa Gigi, kwa Nandy, kwa Gigi. So mimi naomba nisiingilie kati. Naomba isikilize hiyo interview yao.
Sisi ndo mfano wa kwanza. Nandy alivyofanya, kuna watu watakuja kuweka hela hapa. Wewe umeona Yami? Wewe Yami sio Yami, Yami tu sauti, umeona mwili wake.
Nimeona anaenda mjini ule.
Wewe umesikia akiwa anaongea ya mami ah yeah. Ah. So like woman support your woman. Mimi kwa ni Yami tu.
Yeah.
Huyu bibi anasapotiwa, mabibi huko pia wanasapotiwa.
Yeah, for sure.
So huyu kaja na
Yeah.
Yeah.
ataishi.
Okay.
Kwa sababu mwenye kipaji alompa sio sisi, ni Mungu.
Peke yake. Sawa, Nandy. Hivi kwa nini tulihamia Zanzibar?
Yani
Nani ni Mzanzibar?
Yami sio Mzanzibar?
Sio Mzanzibar.
Kweli?
Sio kabisa.
Ni wa hapa mwenyewe.
Yani
we kabila lake sio linaloimba pale.
Okay, Gigi. Sawa, Gigi. Tumeongeza namba wasanii wa kike. Hivi ya maneno wanasema wasanii wa kike waga wapendani?
Namba zipo ila nani atatrend baba? Mbona unataka kumfanisha Yami na vitu vya ajabu? Mtu katambulishwa na audience, watu wamekaa hapa wamekula chapati, tumekula kachori. So let's talk about very nice way ile ta yeye kesho akija kuona interview asione kama tulikuja hapa kutafuta trending kwa ajili yake. Huyu msichana anaimba, acha makelele.
Yeah, for sure. Yeah.
Mimi goosebump tu, umeona nilivaa gloves ziko wapi?
Yeah, umetoa.
Zimepeperuka sauti. Nikasema like mimi kama nani la kumwambia Yami kila kitu anacho, ila ajue tu ameingia kwenye maisha ya kupangiwa, inabidi awe makini sana. Mental health is real. Illness sasa akajitengenezea matatizo ya akili. Binadamu hawana shukurani. Anaimba atupe mziki tu, mengine ajitahidi sana kuya keep private. That is it.
Yeah. Yeah.
Okay.
Ndio nilichojifunza 23 lakini
Sawa, hivi ni wakati nimezungumza umetoka Zanzibar, niliuliza labda bahati mbaya, lakini nimeona mitandaoni watu wanajaribu kuweka Zuchu na Yami.
magauni labda anavyoongea, labda
Hatujaona, labda anavyoongea.
Wewe hujaona?
anavyoongea tu.
Utaingia tu.
Mimi sijaona nikaangalia.
Hata akikaoma ni mtu anaongea hivyo hivyo kama Yami.
Sio Mzanzibar, sio Mzanzibar kabisa. Very soon nitajua kabila lake. Hata atafanya interviews, ataongea mwenyewe.
Kila kitu mtajua.
Sio vizuri kumuongelea kwamba yeye ni kabila hili na hili.
Ana mamlaka na maisha yake.
Yeye ana mamlaka na maisha yake, atasema yeye ni wapi, lakini sio Mzanzibar.
Wewe kama CEO, wewe unaionaje? Watu kwani waanze kukombea mapema hivi?
Kuonaje?
Huyu kashaeka hela tajiri, yule atajiongelea. Hivi unajua tofauti girl we need to yani huyu amesheka hela.
Hebu wewe fafanua vizuri. Fafanua vizuri, fafanua vizuri Gigi.
She supports someone. Huyo mtu sasa ndo Nandy kashafanya kila kitu na hadi kumuongelea, that is not fair.
No. Sio naongelea na CEO Gigi.
Sio kashamuongelea uje au kuona angalia stage.
Hata msanii ni mapema sana kuanza kusema competition na nini.
I have to feel unataka kumfanyaje?
We are all doing good, tunafanya vizuri wote na tunataka kusupport.
Unataka kumpa chapati, unanikela, naenda kukaa.
Ngoja. Haya, inaleta Gigi, njoo kwanza ya mwisho hii. Hii picha ni ipi kwenye kuongezea?
Unaongelea vitu vya ajabu, si watu wazima tumevaa magauni ya kushona, unajua tumebanwaje hapa na closet.
Yes, najua mama, pole. Pole.
Wewe.
Hii inaleta picha gani kwenye industry ya Bongo Flava mkiwa kama wasanii wa kike na Nandy ana?
Sisi mimi na wewe tumepitia vitu vingi, tumejifunza, tunajua tunachokifanya, naweza nikasema hivyo. Huyu mama, mimi mama. Usifanishe vitu vingine, sisi ni watu wazima. Inawezekana umri kwa mdogo ila wewe reba, wewe reba.
Tumekuzwa na maisha.
Wewe acha tu, acha.
Tumekuzwa na maisha.
Tuache kidogo.
Sawa, hongera sana Nandy.
Asante.
Tukupongeze sana.
Yeah,
Asante.
Na hisi talent ni mpya na kweli ulikuwa na haki, ulikuwa na haki kumficha.
tunashukuru on behalf of her. Tunashukuru.
Yeah, okay.
Yes.
Kweli eh?
Afu huyu msichana ni mengi tu, huyo hajamficha, huyo ameenda kukichukua kitu ambacho watu walikuwa wanakichukulia poa.
Yeah.
Let me tell you something. She's a star. Bro, nyie mmesikiza sauti tu, suruali zenu zinakwenda kama zipe zipe.
I know.
Utaona chupa, mtoto yuko flat, atumise mgongwe.
Wewe.
Mama wewe nani wewe? Ah.
Sawa Nandy. Tunaingia naye mjini sasa hivi.
Asante.
Ameingia mjini sasa hivi Nandy.
Ni kupushi kufanya promotion ya ngoma zake, hilo umejipanga vipi?
Mtaona tutapush kila kitu, kila kitu atakuwa na utaratibu ambao wasanii wote tunafanya. Nia nzuri ni ngoma zizidi kuingia mjini na watu wapende muziki na wamsupport.
Sawa, labda tulitegemea labda tutakuta ngoma ya Nandy ya kwenda naye mjini hivi.
Wewe nawe mtu yule ni mtoto mdogo mchanga, unataka umuoteshe na meno hapo hapo.
Basi ndio tunampeleka mjini.
Tulia, ndo kwanza 2023 imeanza.
Baada ya kutoka kwa Nandy na Gigi, tulienda tukazungumza na Jide, Komando Jide, Led JD, mkongwe wa muziki Bongo Flava. Alikuwepo pale ametia baraka kama dada. Jide ametia baraka kama dada, na tukazungumza kuhusiana na ukuaji wa Bongo Flava. Nandy ametambulisha msanii mpya, yeye Nandy alimshirikisha before, imekuwaje yuko pale na vitu kama kadhaa kadhaa kadhaa, na akazungumza swala la Love Sentence ambayo inafanyika Valentine Day Mlimani City. Yeye ni event yao hiyo ya masuala ya burudani na nini. Akazungumza vitu vingi sana.
Ni picha nzuri sana na ni kitu ambacho tunakifurahia. Niko hapa unajua kwa sababu gani? Kwa sababu nimekubali kusupport kilichopo hapa. Ndio maana niko hapa.
Okay, ulikuwa unamfahamu before?
Hapana.
Nandy alikushirikisha kabla ya kumtambulisha?
Ameniita kama dada yake mkubwa akaniambia, sister, ningependa uje kwenye hili jambo kwa sababu mimi mwenyewe na appreciate kazi unayofanya na huyu mtoto pia naye anakubali kazi yako na angependa uwepo.
Okay.
Kwa hiyo nikasema mimi nani wa kukataa kwa heshima?
Oh, wewe nani ubishi?
Yaani kwa nini uwe na jeuri kama mkubwa wao, kama dada yao?
Kabisa.
Lazima ufike.
Yeah, kabisa.
Lakini lazima kitu kimoja anachoweza kusema ni kwamba Nandy is genius.
Yep.
Kwa sababu kitu alichokifanya kwanza kakitoa
Ni carpet.
kwenye mlengo wake. Yaani kama inakuja inakataa. Yaani kama na waletieni competition alafu mimi nakaa pembeni.
Na yenyewe na mwenyewe yupo lakini kwenye game.
Yupo ndio, lakini amefanya kitu kingine kizuri kwa ajili ya mtu mwingine.
Yeah. Yep. Mimi nataka kuzungumzia kwenye upande wa wanawake. Hii ni lebo kwa ajili ya wasichana peke yake. Hebu waambie wasichana ambao wanakuangalia sasa hivi.
Waamke. Hili ni jambo kwa ajili ya kila mtu, kwa hiyo waamke.
Sawa, uwekezaji kwenye muziki watu wanaozungumzia kwa namna tofauti kidogo. Uwekezaji umekuwa mkubwa sana, wasanii wanawekeza na wengi wamekuwa wakilalamika kwenye masuala ya lebo na vitu kama hivi. Kwa kweli unavyosikia wasanii wanavyolalamika wengine na unaona tena lebo imezinduliwa, nini ambacho kinakujia kichwani?
Okay, mimi siwezi kuongelea experience ya kitu ambacho sijawahi kukifanya. Mimi sijawahi kuzindua lebo, sijawahi kuwa na lebo wala si chochote kuhusu lebo. Ninachoona ni kwamba mtu yoyote anayejaribu kufanya kitu kizuri kwa ajili ya watu wengine, tunampa support. Kikiwezekana tunashukuru Mungu, kikishindikana tunaombea na kheri. Lakini siwezi kusema hapa nikae nianze sasa kuanza kuzijadili lebo.
Discuss,
I know nothing about lebo.
Okay.
Mimi mwenyewe sijawahi kuwa na lebo. Sasa naongelea nini kuhusu lebo?
Yeah.
Lakini niko hapa kwa ajili ya kumsupport Nandy na kitu alichokifanya, kwa sababu Nandy ni msichana ambaye amefanya kitu kikubwa, amesimama yeye kama yeye. Sasa sisi kama wanawake, kwa nini tumwache?
Yeah.
Tuko hapa kwa ajili ya Nandy. Akifeli tutamshauri, akisimama tutampa nguvu. Kwa hiyo la msingi ni hilo. Yaani duniani maisha hayatabiriki. Lolote linalotokea unaenda nalo. Sio bendera fuata upepo, lakini kwa sababu huwezi kujua formula kesho inakuwaje,
Inakuwaje ya maisha yenyewe?
tuko hapa kwa ajili ya Nandy na hicho ndo cha muhimu.
Okay. Ipi umependa ngoma yake katika hizi tatu 3 hearts?
Ya kwanza.
Kwanza jina halijulikani. Pole sana na hongera sana kwa kusupport vijana kwa kuchoka labda.
Asante, pole ya nini sasa? Pole nimefiwa. Asante. Hatujachoka, tumekuja kuenjoy, kwa hiyo hatujachoka.
Umekuja kuenjoy eh? Tunakutakia kila la heri dada yangu na
Asante, na mimi nawatakia kila la heri, lakini nisisahau kuwakumbusha kuwa tarehe 10 February Mlimani City tuna event Love Sentence.
nitaka kuzungumzia. Yeah. Love sentence.
Kila mtu mwenye kumpenda mtu au alafu unajua mapenzi sio mapenzi ya bwana na bibi au girlfriend boyfriend, mume mke.
Yeah.
Mapenzi ni unaweza kumpenda mamako, babako, anti yako, kaka yako, brother.
Mtoto wako, yes, whatever.
Kwa hiyo msimu wa wapendanao ni msimu wa kila mtu. Kwa hiyo tunamkaribisha kila mtu tarehe 10 February Mlimani City kwa ajili ya kushuhudia kitu kikubwa, Love Sentence.
Love sentence. Yes. Baada ya kuwasikiza hao bwana, hiyo ndio leo ilikuwa ni recap na Mando. Mimi naamini umeenjoy na umeenjoy kitu ambacho tumekuandalia leo.
Hiyo ilikuwa ni Recap na Mando, na of course tukutane siku ya Jumatatu. Mimi ni Mando, nyuma ya kamera ni Samir. So let's do the show, man. Thank you so much and ciao.